Tulifika mahali rais wa wakati huo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ingawaje alikuwa nje ya serikali, alijitahidi sana kutusaidia kurudi kwenye muungano wa serikali mbili. Kwa hiyo mimi nashukuru kwamba huo ulikuwa ni wakati mgumu. Ni kweli kwamba kulikuwa na kikundi hicho na kilikuwa kikundi kikali, lakini baadaye tukaelewana na tukarudi kwenye muungano wetu wa serikali mbili. Sasa isipokuwa ni lazima tuelewe, tunaposema muungano wa serikali mbili maana yake nini? Ilikuwa ni serikali mbili kwenda kwenye muungano wa serikali hii moja. Kwa hiyo kwa wale waliokuwa wanataka turudi nyuma tena kwenye serikali tatu, walikuwa hawaendi na malengo yetu ya serikali mbili kwenda serikali moja. Sisi tumekwisha ondoka, na ndio sababu nasema kuwa na miaka 90 ni kwamba yote madaraka yote tumewaachia nyinyi. Sisi tulikuwa na nia ya muungano wa kutoka serikali mbili kwenda kwenye serikali moja. Sasa tumejitahidi, tumefika hapa tulipo. Sasa mbele kutakuwaje? Kwa kweli jibu mnalo nyinyi vijana, hatuwezi kujibu sisi wazee kwa sababu muda wetu umekwisha. Sisi ndio jioni, nyinyi ni asubuhi. Kwa hiyo endeleeni, na pengine sisi ndio tutakao wauliza mnakwenda wapi. Sasa matumaini yangu mtajitahidi kwenda huku tulikokuwa tunataka kwenda, lakini hatukufika, kwa serikali, kutoka serikali mbili kwenda kwenye serikali moja.